Sisi wana Uyui tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mzalendo nambari moja wa taifa letu na mfariji mkuu wa taifa hili. Kwa maana na sisi leo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye amepata tuzo, amekuwa mtu wa pili au rais au nchi yetu imekuwa ya pili kwa matumizi ya nishati safi, na kwa kuzingatia hilo akaona asiwe peke yake. Leo tunakuja na wananchi wa kawaida ambao serikali yake imegharamia zaidi ya fedha na mwananchi anatoa shilingi 20,000 tu kwa ajili ya kupata mtungi wa gesi ambao leo tunaenda kutumia nishati safi. Lakini jambo lingine niwapongeze wenzangu wa REA kwa nitumie nafasi hii nimpongeze mkurugenzi mkuu wa REA Engineer Hassan Sefu kwa kufanya kazi mzuri, kwa sababu anatuwakilisha vyema. Ukiangalia Tanzania tumeshika nafasi ya kwanza barani Afrika kwa kuingiza umeme vijijini kwa matumizi ya umeme. Lakini ukiangalia tumekuwa wa pili kwa matumizi ya nishati safi, na hii yote inatumika na wenzetu wa REA. Kwa hiyo niendelee kumpongeza ndugu yangu injinia kwa kufanya kazi kubwa na timu kwa ujumla. Mnaweza kufanya kazi kubwa, lakini mnatuwakilisha vyema kama sisi watu wa serikali. Lakini kipekee tuendelee tena kutoa shukrani za dhati, kwa sababu ili upate mtungi wa gesi unahitajika uwe na kitambulisho cha NIDA, ambacho kitambulisho cha NIDA serikali pia imekugharamia wewe mwananchi. Na ili upate mtungi wa gesi inatakiwa utoe pesa. Unatoa kiasi kidogo ambacho ni shilingi 20,000, hela nyingine imegharamiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mungu Mheshimiwa Rais ampe umri mrefu na ampe afya njema, amjalie kufanya mambo mazuri mengi ambayo yanatugusa sisi wananchi, na kwa muda mfupi ambao ameweza kukaa na kuongoza kwenye taifa letu, nadhani manufaiko ni mengi kuliko mambo mengine.